Pasi shaka leo tamsifu Mtume hakika kwa nyoyo kunjufu, nasi pasi shaka leo tamsifu Mtume hakika kwa nyoyo kunjufu. Leo imetufikia siku ya thamani, tumwaye tukuzaliwa, tuko furahani. Leo imetufikia siku ya thamani, tumwaye tukuzaliwa, tuko furahani. Hima twamshangilia.
Kuna msomi mmoja wa Kialmani, yani Mjaman, anasema kwamba bahathu fi tarikh an mathalin a'la li hadha al-insan. Amefanya utafiti katika tarikh akitafuta mfano wa juu wa binadamu huyu alioka hapa ulimwenguni. Fawajadtuhu fi nabii al-arabi Muhammad. Mfano wa juu huu akaupata ndani ya Mtume Muhammad ambaye ni Mwarabu.
Leo nimeshiriki katika maulidi ya hapa ambapo kuna mchanganyiko, kuna masuni na mashia labda na wengine, lakini leo alhamdulillah zile ikhtilafu zimeshaondoka kwa sababu ya kwamba maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayana madhehebu. Maulidi ni mazazi, mazazi hayana madhehebu.
Wasiokuwa Waislamu wamemwelewa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba katika dunia kutoka viumbe vilivyoumbwa kutoka Adam mpaka mwisho wa ulimwengu hakuna mtu bora, hakuna kiumbe bora, hakuna mtu aliye na tabia mzuri, hakuna mtu ambaye kwamba kakamilika. Kuna vitabu vimetungwa vimeandikwa al-insanu al-kamil, mwanadamu aliyekamilika hakuna duniani isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sisi twafanya maulid. Kwanza, ma maana al-maulid? Nini maana haswa neno maulidi? Kwa sababu Waislamu wamechanganywa, hawaelewi maana ya maulidi. Wasikia maulidi wafikiria yale matwari. Maulidi sio matwari. Let me tell you. Leteni niwaambie kwamba maulidi haswa sio matari. Maulidi haswa kilugha wastilaha ni mazazi.
Sayyid al-Khalaiq, yeye ndiyo adham, yeye ndiyo mtukufu na mbora wa shiari zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tuko hapa kumwadhimisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Huo ni ucha Mungu. Tuko hapa kwenye ibada. Shekhe, wale wanaouliza je, maulidi ni ibada? Ni ibada shekhe.
Tumemsalia Mtume, tumesoma Qur'ani, tumesoma dhikri mbalimbali, tumesimamisha ibada hapa. Haya yote yanaingiza kitu katika mizani ya hasanati zetu. Kwa hiyo kuna faida pia za kiibada tunapata katika kuyatekeleza haya, kama ambavyo pia kuna faida za kiuchumi. Mmoja katika waliokuwa wakiuliza, je, twafaidika vipi kiuchumi? Humu humu ukipeleka macho yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna mabuyu yanauzwa, kuna kachiri ziko pale,